Naomba nitumie fursa hii kuwaombeni mweze kubeba ujumbe huu na kuweza kufikisha kwa wanakafu na kwa Watanzania wote kwa ujumla, ndani na nje ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe mnamo Septemba mwaka 2018, Septemba 18 19 mwaka 2018, Baraza Kuu la Uongozi la Chama cha Wananchi CUF Taifa katika kikao chake cha kawaida, pamoja na mambo mengine, ilijadili ajenda mbalimbali na kufanya maamuzi ya msingi kwa mustakabali wa Chama cha Wananchi CUF na taifa kwa ujumla. Nitumie fursa hii kueleza ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yalijadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika Baraza Kuu la Uongozi wa Chama Taifa ni kuwa Baraza Kuu lilitangaza kwamba mwaka 2019 kabla ya mwezi Machi mwaka 2019 panapaswa kufanyika mkutano mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Taifa. Hivyo tumewaita leo hii waandishi wa habari kwa dhamira kuwakumbusha tu wanakafu na Watanzania kwa ujumla ya kwamba leo hii tuko katika Machi 2019. Chama cha Wananchi CUF kinaelekea katika mkutano mkuu wa taifa. Mkutano mkuu wa chama taifa utatanguliwa na vikao vya kikatiba vya Chama cha Wananchi CUF, tukianza na kikao cha kamati tendaji ya chama taifa ambayo itakaa tarehe 8 na tarehe 9 ya mwezi huu, na tarehe 10 litakaa Baraza Kuu la Uongozi ya Chama Taifa, na tarehe 11 wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kutoka katika wilaya mbalimbali za Tanzania bara na Tanzania visiwani wataripoti Dar es Salaam. Itakuwa ni mapokezi ya wajumbe wa mkutano mkuu taifa kwa ajili ya mkutano huo. Na tarehe 12 ya mwezi huu wa tatu mkutano mkuu maalum taifa utafanyika. Mkutano mkuu huu maalum utakuwa na ajenda moja ya msingi, nayo ni mabadiliko, maboresho, amendment ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Mabadiliko ambayo yanatokana na ulazima wa kikanuni na kisheria za nchi. Tarehe 18 Oktoba mwaka 2018, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ilituma barua kwa makatibu wakuu wa vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Katika barua hiyo vilikuwa vinaagizwa vyama vya siasa vifanye mabadiliko ya katiba za vyama, ikionyesha kwamba kuna baadhi ama vyama vingi vya siasa, viongozi wa chama ngazi ya taifa, viongozi wakuu wanajiuzuru kabla ya mkutano mkuu wanapoenda katika mkutano mkuu wa chama taifa. Msajili akaelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1992 ya vyama vya siasa, ni kosa kubwa viongozi wakuu wa chama kujiuzuru wakati wa mkutano mkuu taifa. Inaweza ikatokea any coincidence ya matatizo lolote, mkutano usikamilike. Manake itakuwa viongozi wamejiuzuru kabla ya viongozi wapya kuchaguliwa na mkutano ukavurugika ama usikamilike, ikawa chama hakina viongozi wa kitaifa. Na chama cha siasa hakipaswi kupitwa na sekunde ama dakika ama masaa bila ya kuwa na viongozi wa kitaifa. Hivyo barua hiyo ya msajili wa vyama siasa kwa mujibu wa sheria hii namba 5 ya vyama siasa ikavitaka vyama vifanye mabadiliko ya katiba, kwamba viongozi wakuu wa chama taifa wajiuzulu tu pale baada ya mkutano mkuu kukamilika na viongozi wapya kupatikana. Kwa hiyo haya ni matakwa ya kisheria, ya kikanuni, ya kikatiba ambayo sisi kama Chama cha Wananchi CUF lazima tutii, kwa sababu chama chetu kiko kwa mujibu wa sheria.
Namba 5 ya vyama vya siasa, lakini pia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sababu nyingine inayotulazimisha kufanya amendment ya katiba ya chama ni sheria mpya ya vyama vya siasa ambayo sisi kama chama cha wananchi CUF hatukuiunga mkono, lakini tayari imeshapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari amekwisha saini. Kwa hiyo imeshakuwa sheria. Sheria namba 5 ya mwaka 1992 ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Mabadiliko hayo, maboresho hayo yanalazimisha pia vyama vya siasa viweze kufanya mapitio kupitia katiba na kuweza kufanya mabadiliko ya katiba ili katiba za vyama ziweze kuendana na sheria mpya ya vyama vya siasa ambayo tayari imeshapitishwa. Kwa hiyo tunazo sababu hizi za msingi ambazo zinatulazimisha kama chama cha siasa CUF tuweze kufanya amendment ya katiba yetu kwa mujibu wa sheria. Huo ni mkutano mkuu maalum ambao utafuatiwa na mkutano mkuu wa chama taifa wa kawaida ambao utafanyika tarehe 14 na tarehe 15 ya mwezi huu. Kutakuwa na ajenda mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama taifa. Ya chama taifa ndio mwisho wa kupokea hizo fomu. Wengi wameshazileta, wachache waliobaki tunawakumbusha kwamba wahakikisha kwamba wameleti wale ambao wanahitaji kugombea ukatibu mkuu wa chama, lakini wale wanaotaraji ama wanahitaji kugombea. Baada ya maelezo haya, ni matumaini yangu kwamba itakuwa nimeeleweka, na naombeni waandishi wa habari mkutano mkuu wa taifa kama nilivyoeleza. Asanteni sana.
Waheshimiwa waandishi wa habari ya.